Kweli mimi ni mmoja wa wahanga ambao washakuwa insult na Aristote before, lakini hii ya leo jamani, too much. Kama swala la Uber tuko wengi, yani mimi imeniuma kama ndo mimi. Ukivaa viatu vya Tanzania Sweetheart mtu havikutoshi. Ilikuwa ni lazima yani. Alafu nimesoma comments nyingi, watu wanasema yeye katumwa yule, hajawahi kutumwa nyinyi. Aristote hajawahi kutumwa, ni mtu ambaye tu yuko obsessed na mitandao, what I can say. Lakini hii hapa hii mimi sijaipenda. Yaani natamani ningekuwa daa. Natamani ningekuwa daa afu nikamwambia ule Wema maneno mawili aingie live. Unawezaje mwanaume? Ila ngoja. Si ameoa juzi, yani mimi nimeisha lini? Mbona ndoa yake ilikuwa bado ina trend, kapanda ndege. Hivi vitu vinauma, sio vizuri. Mimi hapa wewe unanitukana, unanijua mimi. Hebu niache kwanza, siko kwenye mood hiyo mimi. Yaani siko kwenye mood hiyo kabisa, tusipelekane huko saizi mimi. Hii social bullying jamani, mimi mwenyewe ishanitokea sana. Nishafanya sana, alafu kumbuka kwamba unajikuta unaweza ukampeleka mtu kwenye depression. Kila mtu anaishi urefu wa kamba yake. Kila maisha ni kijiti ndugu zangu. Mimi kama mimi hapa sina shaba saizi. Atokee mtu huko aanze kunisema sina hela. Mimi hela najigea. Hela mnanipa nyinyi mashabiki. Kama mmegoma kunipa mmegoma, msiniseme. Sasa mnamsemaje mtu? Au mtu unamsemaje mtu? Kibaya zaidi, what you don't know is haumtengenezei spotlight nzuri Irene, nakwambia ukweli. Yaani kuna vitu haumtengenezei watu kwamba ndo tukuone sijui ndo best chawa in town. No, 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 no. You're just a bully. You're just a nigga with violence shit. You're just doing something ambacho hutofikiri mara mbili. Haya. Wewe tumeenda kaniongee kama mimi ndo nimefanyiwa.
Wapenzi wa Bunge, kama ulivyosikia, hiyo ni kauli ya Gigi Money, Gigi Mahela kwenye kile ambacho kimemtokea Wema Sepetu. Watu mbalimbali wametoa kauli zao, tumesikia mengi sana sana. Kuna wapo ambao mpaka wamefikia mwafaka kwamba Miss Tanzania huyu wa 2006 Wema Isaac Sepetu, kutokana na kudhalilika alivyodhalilishwa, achangiwe pesa, linunuliwe ndinga aweze kulitumia yeye kama yeye. Watu wametoa maoni hayo and nasikia tayari kuna michango inapitishwa kwa ajili ya Wema Sepetu kupata usafiri huko, so all the best kwa wale watakaochangia. Na tumeona mastaa mbalimbali wamejitokeza wakasema kauli zao, wakitaka tu kutoa their point of view kwenye yale yote ambayo yanaendelea. Na mind you, hata meneja wa kwake Wema Sepetu Bestizo ameshafunguka na kueleza kabisa kwamba tayari kesi ipo mahakamani mpaka hivi tunavyoongea, na Aristote atakwenda kukabiliana nayo. So Aristote limemkuta jitu na saizi anapata dhihaka za kutosha tu huko kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao mpaka wamediliki kutengeneza video wakidai amepatwa na kichaa Aristote. Ukiacha hivyo, pia Aristote amejideactivate ama amejitoa kwenye Instagram kwa muda kidogo, ama hatujajua atarejea lini, kwa sababu kilichomkuta mwenyewe hakukitarajia, na kifupi tunasema kimeumana, kimeumana vibaya sana, na mastaa wanamuataki kinomanoma. Tumeona wengi wametoa kauli. Hamisa Mobetto kaongea, Irene Uwoya kaongea, Steve Nyerere kaongea, Miriam Odemba kaongea, Faiza Ali kaongea. Of course ni wengi sana, those are few to mention, na wote wametoa kauli tofauti tofauti. Lakini pia tumeona DC wa Temeke Jokate Mwegelo naye alifunguka na akasema ichukuliwe hatua za kisheria. Na of course wakati yeye Jokate anazungumza hatua za sheria zichukuliwe, alimtagi Bestizo, na maybe hicho ndo kilichompa Bestizo nguvu ya kuamua sasa kuchukua hatua stahiki na kulifungua jarada Kwake Aristote. Wale wote wa karibu ya Aristote saizi wanamcheka, kina Juma Lokole wanamcheka, wanaongea vitu tofauti tofauti, wanakuambia ukitaka kujua una marafiki ama huna, patwa na tatizo. Saizi anachekwa kinomanoma na mengi anaibuka kutokana na kile ambacho kimetokea. So story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na Gigi Money kwa upande wake kafunguka kwa namna hiyo, lakini pia alichokisema kimekuwa gumzo, watu wanakishare na kukizungumzia kwa namna tofauti tofauti, huku pia kikizidi kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu this whole time muda ndo unakuwa unaonekana kutokutosha. Sasa kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea, mpenzi mbunge, nataka unipe maoni yako wewe mbunge wa Original East Media, unipe maoni yako. Unahisi yote haya ambayo yametokea yanaweza yakabadilisha chochote kwenye tasnia ya sanaa Tanzania? Kwa sababu kidogo mastaa wataanza kuishi kwa umoja na kuepuka machawa machawa na vitu kama hizo. Wapo ambao wanasema hivyo, lakini pia unahisi kumnunulia Wema Sepetu ndinga ndo best solution? Kwa sababu tumeona mara nyingi sana Wema Sepetu anapata deals za kutosha za nguvu, lakini anaishia kuspendi pesa vibaya vibaya na mwisho wa siku anarejea kule alikotokea. Unahisi ni uamuzi sahihi kumnunulia ndinga Wema Sepetu ama ni kitu gani hasa kinakwenda kutokea? Of course mambo ni mengi huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ananena lake, lakini pia Aristote ameaoga mengi sana sana. Zo kaomba msamaha, lakini watu bado wanaendelea kumwataki na inaongeza stori za hapa na pale. Sasa kwa sasa kiufupi sijajua kinakwenda kutokea nini, lakini one thing for sure nachojua nikijua kuna lolote jipya limetokea kwenye yoyote haya ambayo yanaendelea, nitakachofanya ni kurejea hapa nije nikujuze pia. Muhimu kwa sasa, mpenzi mbunge, endelea kubaki nasi hapa Original East Media kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kukomenti na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakachokufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Kwa heri.